Kwamba mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kumaliza migogoro ya muda mrefu uliovikumba vijiji 21 vya wilaya Mbarali dhidi ya hifadhi ya taifa Ruaha kwa kuwapa mamlaka ya kuendelea kuishi katika vijiji hivyo.
Dr. Magufuli amesema anashangaa kuona baadhi ya wanasiasa kutumia mgogoro huo ambao umekwisha anza kutatuliwa na Rais Jakaya Kikwete kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, kwamba akiingia madarakani atahakikisha anafuata sheria na taratibu za kuweza kuwaruhusu wananchi wa vijiji hivyo 21 kuendelea kuishi kwenye eneo lao.
Makosa. Nitakapochaguliwa tarehe 25 mwezi wa 10, hili swala la tatizo la Ruaha na vijiji 21 ndiyo mwisho wake. Na ninawaagiza watu wa TANAPA, mimi si ni waziri, walioko huko wasiwasumbue watu walioko huko, na atakayemsumbua raia yoyote aliyeko kwenye vijiji hivyo 21 ajue nikiingia madarakani kesho yake hana kazi. Ninasema hadharani na yeye asikie. Atakayewasumbua watu walioko kwenye vijiji 21, siku nikiingia madaraka baada ya kuapishwa na nichaguliwe tarehe 25 mwezi wa 10, ajihesabu hana.
Naye mkongwe ndani ya chama hicho tawala, waziri mkuu wa zamani John Malecela amepanda kwenye jukwaa na kumnadi Dr. Magufuli akisifu uwezo wa mgombea huyo katika kiutendaji.
Ningeomba tumpe kwa wingi ili hawa wahasimu wetu tuwaweke chini. CCM oye! Hivi mnajua niseme nisiseme? Kwa kifupi, Ukawa ni kundi la makundi mawili. Kundi moja ni la wapinzani ambao mwaka 92 tulikaa Diamond Jubilee tukasema wajiandikishe, na tangu pale hata mara moja hawajapata kutupa shida.
Dr. Magufuli amemalizia kiporo cha ziara yake mkoani Mbeya kwa kuwaomba kura wananchi wa wilaya ya Mbarali, ambapo anaendelea na ziara ya kampeni katika mkoa wa Iringa. Aziza Bakari, Channel 10.
Asante.